Kuwa mkubwa zaidi ya Chumbuni.
Diwani uko wapi? Mbaya naye kweli. Maji hapo. Sasa oya mpigie mimi. Naambia haya.
Mara baada ya kukamilisha mchakato la awali, kwanza manake ni kwanza tukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio kitu cha kwanza ambacho sisi tunatakiwa tukifate. Baada ya kujua ilani yetu inasema nini, sasa hapo ndo tutajua na sisi tunaanza na kipi kupitia ilani yetu.
Mpaka umefika hapo mheshimiwa, kuna michakato mingi imepita, wanachama Chama cha Mapinduzi jimbo la Chumbuni wamekuamini wewe, pengine ungependa kuambia nini baadaye?
Kwa sababu ameniamini na mimi naomba niwahakikishie kwamba walivyoniamini na mimi nitawaaminisha kwenye hilo, na naamini kwamba kwa sababu ameniamini tutakwenda vizuri na tutaaminiana, maendeleo yatakuwa makubwa zaidi.
Neno lako la shukrani kwao na pengine kwa Chama cha Mapinduzi ni lipi?
Mimi kwanza nataka nikipongeze chama kwa kunipendekeza au kwa kuniteua kuwa mgombea pamoja na michakato yote iliyopita, lakini pia niwashukuru wanachama wangu wa jimbo la Chumbuni walionitilia kura na ambao hawakunitilia kura, lakini kwa sababu sasa kura zimetosha, wote ni wanachama wangu, wote ni watu wangu. Kwa hiyo tutakwenda pamoja, tutaongoza pamoja bila ya kubaguana, tukiwa tuko katika jimbo la Chumbuni. Sasa Chumbuni tunakwenda nayo ni Chumbuni moja.
Na naahidi kama ni mama mwanamke nitajitahidi kushirikiana nao kwa usiku na mchana kwa kukitumikia chama changu, kutumikia wadi yangu, kutumikia uongozi wangu.
Katika kijambo chetu hichi sasa, hichi kijambo cha Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza niwashukuru wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Chumbuni na wadi ya Chumbuni. Pili niwashukuru wanahabari kufika hapa leo kuja kuchukua habari zetu. Chumbuni tuitakayo, Mheshimiwa mbunge ameshazungumza, Mheshimiwa mwakilishi ameshazungumza. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu mwakilishi ni mpya, lakini alikuwa anafanya kazi za jimbo letu. Mbunge ni mkuukuu, tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa maana hiyo, kwangu mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, isipokuwa na waombeni tu viongozi wenzangu na wanahabari, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kipindi chote cha miaka 10 na watuma, we nenda huku, we fanya hivi, we fanya hivi. Kwa hivyo nakishukuru chama kimeniletea watu sahihi ambao nitafanya nao kazi. Naamini ushirikiano, umoja na Chumbuni tunayoitaka hapa sasa inaenda kuimarika. Mfano mzuri, mnaona tangu mimi nachukua fomu nimerudisha, Rais wa Zanzibar amechukua fomu. Mmeona jinsi gani wananchi wanaitika kuja kutusindikiza. Sasa ile yote ni ishara ya kuwa watu wa Chumbuni tumeamua tunalitaka letu. Kwa taarifa tu, nyinyi waandishi bado wengine wadogo mlikuwa mjaingia. Sisi Chumbuni yetu kuanzia mwaka 85 mpaka 2005, ukiuliza jimbo la dhahabu lipi, ni jimbo letu la Chumbuni. Popote pale uliza Zanzibar hii, na hii hapa ndio dhahabu yenyewe. Kwa hivyo mtarajie muone inapendeza vipi. Basi hayo ndio nataka niwaambie kwa maana jimbo letu la Chumbuni.
Tayari shampa. Eh. Wako mbele. Oi.
Mbele.
Kwani kachukua pale? Tunaona madifia tu hapo kwa mtu huyu. Kwanza kaambiwa hujui, hujui mpaka mwisho utajua tu. Hajui hata kucheza. Kwanza kaambiwa hujui, hujui mpaka mwisho utajua tu. Hajui hata kucheza.
Bospeka vipi taratibu?
Homu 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 homu, masumbani masumbani. Nataka kuonekana kwenye kamera shida yenyewe. Nataka kuonekana kwenye kamera shida yenyewe. Wote anatoa. Unaweza kama hapa wakati kusikia kurudi kaka
Chukua mauzo, chukua gepu, chukua gepu, chukua gepu mauzo.
Hamna. Hamna. Haya.
Yani sina budi, yani napiga ile sina budi ile.
Hawa ndo kina dole bwa. Ndio wale kina dole. Murtadhi. Murtadhi. Oi.
Tumesikia hivi sisi. Yaani polisi nikakalika mbele. Sasa piga makofi
Harakisha saa 8 wanaenda Kiswanduya hao msafara. Huyu anataka aende mpaka kule.
Hamtoboi babu.
Lakini kinyume na hapo hawatoboi. Sio wewe. Panda mara moja. Tupeane mawazo.
Msafara yule mtabishania.
Sababu wale walijua akenda kule ule.
Huu msafara upita kinyume na hapo, kwa mwendo tunakwenda huu, twende mpaka Chumbuni. Usishughulishane. Yuko Amani msikitini bwana, anataka kukunja.
Sasa mtajua nyie.
Jamaa kaitia boda vizuri sana. Uje
Kesho Maulidi. Kesho.